Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze. Hii ni njia ya kila mmoja.
Inalia kule mbinguni, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Parapanda inalia kule mbinguni, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Wamwimbia Bwana, nayo parapanda inalia, inalia kwa sauti nzuri na shangwe, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Wamwimbia Bwana, nayo parapanda inalia, inalia kwa sauti nzuri na shangwe, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Wanajeshi wanaipiga parapanda, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Wanajeshi wanaipiga parapanda, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Wamwimbia Bwana, nayo parapanda inalia, inalia kwa sauti nzuri na shangwe, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Wamwimbia Bwana, nayo parapanda inalia, inalia kwa sauti nzuri na shangwe, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Sisi sote tunaipiga parapanda, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Sisi sote tunaipiga parapanda, mungenge, mungenge, malaika wanamwimbia. Wamwimbia Bwana, nayo parapanda inalia, inalia kwa sauti.
Yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Maisha ya dunia hii yapita upesi kama upepo, ni ya masumbuko na huzuni tele, mwishowe mavumbini tulale tena. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Hapa siyo petu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele kungali nafasi. Hapa siyo petu, safiri na yote yanapita. Tafuta ufalme wa mbingu, maisha ya milele kungali nafasi. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Machozi tutapanguzwa kwa furaha na wapendwa wetu. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu, ili niweze hesabu siku zangu, nilalapo nilale na matumaini. Ujapo kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kulaki kule mbinguni. Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Nikumbukapo usiku huo Wa huzuni nyingi ulipokubali Bwana kwamba wenzetu wapumzike. Najiuliza moyoni, kwa nini Bwana Mwenyezi umeruhusu tusononeshwe kiasi hiki? Kwa nini?
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Mlipuko ni ghafla tulipovamiwa na mauti, Bwana ulimruhusu Gata aiage dunia. Ndugu Amosi Manzi, kijana mnyenyekevu, twawakumbuka wote, hatutawasahau Bwana.
Ni kwa nini umeyaruhusu, E Mungu Mwenyezi, yatusononeshe moyoni? Kwa nini unaruhusu? Ona haya machozi, tazama tunavyolia, twajiuliza sana Bwana, ni kwa nini uliyaruhusu?
Twahuzunika Bwana, tena nawe wajua, lakini kwa hayo yote shukuriwa kwa matendo mema uliyoyakubali wale watumishi wako wayatende katika siku hizo chache za maisha yao.
Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau. Twayakumbuka matendo yenu mema yasiyoelezeka mlotenda duniani. Twawakumbuka tulivyoishi vizuri kwa muda mlikuwa nasi, hatutawasahau.
Zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante Baba, nasema asante kwa wema wako, nakushukuru Baba, nakushukuru wewe umenitendea makuu Baba, nainua jina lako, natukuza jina lako. Unastahili Baba, unastahili kuinuliwa, unastahili sifa na utukufu. Wewe ni wa ajabu. Oh, umenilinda Baba, umeniponya, umeniinua, umenibariki. Oh, haleluya, Jehova Jireh, nakuinua, nasema asanti Baba, asanti kwa wema wako, nakushukuru. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo na ni mwisho. Hakuna
Lenyewe. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitima wakavuka mto wa Yordani, yeye na wana wa kama dira 2,000 kiasi chake. Msikaribie mpate kuijua njia ambayo hamuna budi kuiendea, kwa maana hamujapita njia hiyo bado. Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njooni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele ya Wakanaani na Mhiti na Mperizi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa toeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Na hili ndilo somo la kwanza.
Ni mchungaji wangu, unilinda pia unilisha.
Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi niendako na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Injili ya Bwana. Ubali butakatifu bw'Omwami wetu Yesu Kristo ali mulesi bahaisi masia babelwachi befwe ekhoye bamwaya nebakunga na wote ambao wamekuja siku ya leo kwa ajili ya kuomboleza na watu wenye nia njema, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku ya harusi, harusi ya mwisho ya baba wetu mpendwa ambaye tunamuita baba mchungaji. Amekuwa mzazi wetu wa karibu, mzazi wetu ambaye ametuongoza katika mioyo yetu kwa Bwana. Ametulisha kimwili na kiroho. Siku ya leo tumekuja tunampa heshima yake ya mwisho na kumwombea heri ya milele pamoja na watakatifu, aweze kuishi na Bwana milele na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa huyu mchungaji aliitwa na Mungu, na alipoitwa na Mungu alikuwa na mama Messi na watoto wake wawili. Hawa sio watoto, ni watu wazima, watu wakubwa. Papa sekalekhile babana batiti babere baranda waita bali grown up. Akhabe bechukhulu bosi bali grown up, narawo sebaliyo. Ni watu wakomavu. Sasa papa amefanya kazi yake vizuri, amelinda imani yake na ameweka msingi ambao hata Biblia inasema abundu niye babyala kumupaka wakhacha wakhura. Asisindu syomusakhu niyo kabyala khusikulu sitakatifu wasikhula kalakhunyola. Omwami afume lukali. Omundu akhebasi ali papa karurirewo, we are decision makers tawe. Oliana ali Yesu mwene. Holy mountain is Jesus Christ himself. Himself.
Mtu asifikirie sasa tutafanya vile tutataka. Alichokianzisha Bwana mahali hapa ataithibitisha. Nisio baba mwayi kanja abundu anano sesikhawewo ta. Kamani kawele sekawawo ta. Omundu akhenyokha nembelekeo anje kamakhuwa kakandi ta. Buli sindu sili khusikulu sitakatifu mwami kalomaloma. Ata kabola ali, I'm going to establish my university seminary in my Holy Catholic Church. Basi salibo bano bano, ba brother bano bano, babirwachi bano. Seli kata Wele walomaloma. Mungu ndiye alisema, soma Waebrania mlango wa 5 kuanzia penyewe hadi mstari wa 4. Hakuna mtu ambaye anaweza kujitwalia madaraka kama haya ila yeye ambaye ameitwa na Mwenyezi Mungu. Soma kitabu cha Waebrania mlango wa 5 kuanzia penyewe hadi mstari wa 4. Omundu akhebasi alifwa anokhwekerania khu Katoliki mukhwekerania khu mundu yesi yesi tawe. Kumulango kuno bengerania yandi papa Kakamega. Kuna watu ambao walianza katika roho wakawa wahubiri hodari sana, lakini hawakuendelea. Hata wengine wako katika mji huu wa Bungoma, wengine walioa wanawake, wengine wakarudi kwa wanawake wa watu, na hiyo huduma ilianguka kwa sababu walikuwa na watu ambao walikutakia makuu. Mungu hakuwachagua. Unokhera sasa sindu sio bololi esese wirangire ubirishe tawe abundu anano roho atanena. The Holy Spirit will say, the Holy Spirit, Roho ataongea mahali hapa.
Maana kila kuhani mkuu aliyeteuliwa katika wanadamu
Kila kuhani mkuu kwa sababu kwa ajili ya mahali hapa naweza kusema kuhani mkuu wa hapa ambaye ni binadamu ni baba mchungaji anayetwaliwa katika wanadamu,
katika mambo ya umhusuyo Mungu,
alichaguliwa kwa mambo ya msio Mungu
ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya
aweze kutoa matoleo arusie bianwa nende sadaka huwa kanisa ya Wele iyo kulera kanisa ya Wele
awezaye kuwachukulia kwa na wao wasiomjua
korane khubukulila babandu mubukala ate bandu bakhamanyile Wele ta, bakhamanyile sho bakhola tawe mungila liye Wele afukilila nende ate bali khungila ya khutiba
na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika ya hali ya udhaifu.
khubela yesi kaba omundu mala kaba mungila ebutekhele
Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe
ata khubandu nende khumwene khumundu mwene omwene wimelela
kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi.
arusyanga bianwa khubela bubwoni. Watu walikuwa wanatoa sadaka ili aombee dhambi zao sipate kusamehewa.
Na hapa hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii
Sikia hiyo kifungo. Hakuna mtu ambaye anaweza kujitwalia madaraka kama hayo. Hakuna.
ila yeye aitwaye na Mungu.
Ila yeye ambaye ameitwa na Mungu. Nitapeana mfano. Kwamba nendo Mukikuyu kiungani. Kejana no yesi kaba mwikhuwalie kumulango kuno. Na kila ona acha yesi acha enje bali kekho chile simbo yebubwayi bali Yesu mwayi. Chingana kani charuka. Okhekerani ata kumulango kumukasa ndiko yela khuwata. Kuno sikuliko bamwaya ta, sikuliko bakunga ta. Ene lirowe khamu Afrika kwicha khuriwa sibala bandu manya Wele. Okherakho li esese. Akhabakho omwana na omusakhulu tawe. Rekeresha roho alomaloma ali sinana. Sali omundu unyala wechitwalia madaraka ta. Nenya khuwana mufano ndie nti khumanye mbo abundu niye khwimila ano sekuli kumwinyawo nikwo ta. Nga balwale ne baona, bakumba bebula, babofu babona, byekamakana byekholekhana. Byosi byekholekhana khubela mbo niko mwami kalomaloma. Ali sikulu syange sitakatifu syakhufwana silo sino. Sasa sikulu sitakatifu selitini yeyika nga kamakanisa kakaliko bandu bakabukhana ne bapinduana barobora ino undi bapindua barakho mundu kundi tawe. Eyo chitini chabwe abundu ano sopindua ta. Bubuyumesi buli anano buli bufundo 12. Yesu Kristo alipea fimbo ya chuma kuongoza kabila 12 za wana wa Israeli. So pinduano ta kama kisikosi kakholano ta wakhaba nende kitikiri chinga ne masters sichikholana no ta. Anano kholao alumwa mumwene. Mtu aseme amen. Kwa hivyo ninawaambia jambo hili mpate kujua ya kwamba kumulango kwa Wele sisi ni mundu wenyela tawe. Oherakho sisi ni wera khakhurera khumukhono ta. Ninaamini ya kwamba Papa amekuwa nabii mkubwa katika mji huu na Mungu atanena. Royo kama kwa kaka andika kubora mbo khanisinana. Ejo chimba kabisa. Ejo chimba kha. Ejo chimba khanicho. Rekereshe wera mwana masina kubali kuno. Yesu afume lukali. Kwa hivyo kazi ya mchungaji imekuwa kazi iliyo bora. Amesaidia watu wengi sana.
Hata watu wengi wamefanikiwa kwa ajili ya maombezi yake. Kwa hivyo siku ya leo nawaomba watu, unapotazama huo mwili, tubu dhambi zako. Hawikanile sikio yo mtakatifu kama ile kimilimo kiewe. Amepika vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani yake ameilinda. Wewe sasa leo ukifa utakuwa mkeni wa nani? Olaba wa nani? Nohekanila tawe okhache musoni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo bana, omwami wetu Yesu Kristo nakhenya khubaelesya maelezo khulusoma lwa Waebrania lyali. Khumanye mbo buli sindu sikholekhananga abundu okhacha khangu ta, okhechele chinganakani chowo tawe, inja pole pole. Newenya khuelewa likhuwa okhaba omanyile ta, banga okhamanyile ta noelewe. Nebusa waba omanyile orasibwala. Abundu ano okhola ali Wele omwene. Okhanja esindukhila nembola ndi kumulango sikulikho bamwaya ta, sikulikho bakunga ta, sekulikho Babukusu, eroho ya Babukusu ta. Enali roho yecha mu Afrika, sikulu sitakatifu sibusia bandu bechikhono chilimo chosi. Basungu, Baindi, bananu. Kamene akakila mbo khuliano khuli chikhono chili tofauti. Sesindu siobukula for granted tawe. Kenyekhana khuwa heshima niyo papa kara abundu anano. Endelee khubao. Mala khukianile burie. Omundu akhecha mala kecha nende liba lyewe, mala konaka kumulango kwa Wele tawe, sacha khunyola chikhabi ta. Sicha khuba chikhabi khungaki khwewe tawe. Abola yenjanga silamo. Yongera yanjira khubushuhuda nibo papa kalomaloma. Kalomaloma ali sina yamila abwenawo. Okhebila warusiakho likhuwa liosi liosi, namwe watasakho, namwe warumikhila bubeyi khusikulu sio Mwami sitakatifu ta, socha khurama tawe. Likhuwa lino buli omusango uli muno. Omundu uli muno yesi yesi akhoya amanya ali kumukani kwa Wele kanjanga sekufwichanga ta. Olubona kufwa babandu bakubole mumabi. Lona efwefwe Roho Mtakatifu wekha echebukaka sekafwile tawe, Roho aliyo mulamu. Na hii roho ya mchungaji itaendelea kunena, ewe notimela khukambila. Yesu afume lukali. Nono omwami wefwe Yesu Kristo niye mwene mulango kuno, sarurao tawe. Bakhusomele sitabu sya Yoshua 3. Likhuwa lya Yoshua lilimo busiro sana. Lukendo lwa Yoshua khukhwama Shitimu ne benyokha sibuyi ne babana ba Israeli. Mala banyola likhuwa mbo yola khu Yorodani mala mwimekho. Mulinde bakuhani basute lisanduku lyendakano. Kamakhuwa kano kalengelesa likhuwa lye sanduku lyendakano. Mala lilaka lyabawo mboko. Nga ne mukhabe mulabona Balawi, makuhani wanapochukua sanduku la agano, msikaribie, msilikaribie. Sanduku la agano ni hapa katikati, msikaribie hapa. Efwe khutikiya lisanduku lyendakano nga makuhani batikiye bari bari. Yesu afume lukali. Khutikiya lisanduku lyendakano. Efwe khutikiyanga lisanduku lyendakano. Ne lisanduku lyendakano, bona nilio lili sianano saidi. Lisanduku lyendakano ali papa omuhayi akari wefwe. Ita, nendakano eli likhuwa lyo Wele kamuwelesya. Nono khulitikiyanga nilio. Nenya omundu ulasoma Yoshua 3 khukhwama bene 12. Wele khalomaloma kamakhuwa kamabofu abundu bwenawo. Yesu afume lukali. Wele khalomaloma kamakhuwa kamabofu abundu bwenawo. Mala Wele akhalobola ali, Wele khacha khukhola kamakhuwa kamabofu, bana bomwami, akarikari we sikulu sio Mwami sitakatifu. Lubaso luno seluli busa tawe, luli nende likhuwa. Nosoma abola ali, Bwana akamwambia Yoshua, "Hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama mimi nilivyokuwa pamoja na Musa mtumishi wangu." Wacha Musa akuwe huyu mchungaji wetu ambaye tumemuona amelala katika Bwana. Lakini Mungu ananena ya kwamba, yaba liona khola kamalayi, Mungu atakutukuza sasa. Bwana asifiwe sana. Wele alanja khukhusuta. Wele alanja khukhuinua, yaba likholonda kamalaka niko omukhalabani wa Wele kalomaloma mala kara musibala muno, mala kabolela babandu. Bakho likho lyakhabolela omundu yesi yesi ali khola ori tawe. Yesu afume lukali. Khulonde endakano ya papa, khukhafuna endakano. Endakano bana bomwami sili sindu sibi nisio, lundi sili sindu silayi nisio. Sinyala siaba sibi yaba sewalondele Wele nga kenya ta. Ne sinyala siaba silayi nolondele nga omwami nakenya. Nono khukhonaka endakano yomwami ta. Nosoma Yeremia 30:31. Munyinga chikhale Wele kakhola endakano khungaki khwe kumubili. Lakini kabula ali babana ba Israeli bonaka endakano, yima kaba khenja khukhola endakano embya nende enju ya Yuda na nyumba ya Yakobo. Nitaweka sheria yangu katika mioyo yao. Ari nokhabolera omundu tawe, likhuwa Roho oli muniye kalomalome khali. Yesu afume lukali. Nono ndikhembola Bakristo befwe, khukobole muroho wekha mu Pentecost.
Roho wekha mu Pentecost nga Yesu kaba nafwile, baruma bacha munju ye lisaba, mala bekanila, mala basaba Omwami, mala Omwami kabekhisia Kumwoyo Kumutakatifu, ekelesia yacha ebweni. Khukhafwa muroho bali khubela papa saliyo, khwanja khukhola kamabi, khwanja khwila mumakuto, khwanja khukhuba nende eyika ya khuwenja mataraka, kamene ako sekhulalama tawe. Khokhurekeresia Roho Mutakatifu alomaloma ali sinanu. Yabali Wele kakhusima, akhaloma nende bamulima bongene ta. Oh my Jesus. Wele ne kakhusima akhabolera baripota bamulima tawe. Na anene na watu wengine, sia kumulango sikhuli kwe tingala tawe. Ata Wele kambela bele ndikhe mbola ndi, senenya bamulima bongene batapira ano. Nataka Mungu anene na watu, abola ali sendi wa mulima ta, ndama abundu. Na Mungu amenituma mahali hapa. Yaani Mungu athibitishe kile ambacho alianza na mchungaji. Na khubona khuli ali ninafu. Lakini mundu khubola sa wa mulima, nyala chaba chinganakani chewe. Nyala khwabola khuri mala base bali bubi ta. Mungu anene na wengine. Nokhumanya khuli omwami papa karureo, lakini omwami kakhusimile. Lakini yaba bamulima sina khwalobile ta. Lakini Wele khalomekho ne babandi. Aloba fwengene, yani fwe khumanyile Wele fwengene. Khabolelekho babandi, khwokesia mbo kasimile kumulango kuno. Nono khukharura khumukhosi nikwo Omwami kakhurakho ta, khusikalekho. Kumukhosi nikwo Omwami kakhurakho kekomba ba buli mundu abe omutakatifu. Omundu akhebasi ali basista balacha waena ta. Ekelesia eliyo. Ayebasi ali babrother balacha waena ta. Okhaba ne chinganakani checho ta. Abandu babela khumwami. Omusakhulu wabwe ali Yesu Kristo omwana wa Wele. Sebalikho nende tamba yekhwenya omusecha, aundi wicha noli khoselela ta. Abano Kristo omwami barure wabwe, bazazi bamanya bali bana bacha khukhala bali na Wele. Nafwa khumura busa niye amenyile awo. Mala efwe khusime Wele ache likulu. Yesu afume lukali. Okhebasi oli papa mwayi narura omulima ekwa, ekwa khubela sina? Busilu bwa khururemo, mala khukobolele Omwami. Busilu bwa khururemo, mala khumanya khuli Yesu aliyo. Omwene mulango kuno aliyo. Atambao ta nga amubolele. Yani kanyo yombakhwa. Khunende babandu bakali banja kamakanisa kali wa? Kaliyo kweli? Tofauti ya kumulango nende etini. Ninawaonya wahubiri walioko hapa wenzangu, usijitakie madaraka ambayo mchungaji hakuidhinisha juu yako. Usijitakie madaraka ambayo baba mchungaji hakusema wewe ufanye. Babana bo Mwami khuli bweni. Khokhurie endakano ya Wele. Baba khururao, khukharera kamakhuwa kakandi mala khwoneka ekelesia tawe. That is my final message. Final message. Okhole nga Wele kakenya, namwe okhole tofauti khubela saliyo ta, mala aba sokhacha mwikulu ta, nalundi Omwami salakhufukila khulukendo khuno ta. Kho khwibombie, soma yo Matayo 18. Hata papa ewe luno omuwelesi. Hata papa James anyala kasoma. Yesu afume lukali. Haleluya. Soma Matayo 18 khwama abweni. Yabalisa khwibombia tawe, abasa khuli nende quality ya khulangwa batakatifu tawe. Onyala waba sa omwilwachi for granted. Bandu bakhusime bali papa ewe omulayi. Babami besibala bakhusime, lakini sokhocha mwikulu ta. Afadhali bandu bakhulobe, lakini okhungile cha mwikulu. Babakristo bali muno, babemelesi bali muno, wibombia nyo. Esiri ye butakatifu wibombia wabanga omwana omukekhe. Kamene kake nembola ndi, akhabakho omusakhulu namwe omwana khulukendo sayi ta, nekhali khurekeresia Wele khalomaloma ali sinanu. That is very important.
Saa ile wanafunzi, ajili yako. Saa ile wanafunzi wakamwendea
Bise ebyo barumwa bacha khu Yesu Kristo.
Yesu wakisema, "Ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni?"
Bamureba bali, Bacha khu Yesu bareba bali, "Nono Omwami, aba nanu niye omukhongo ata mukanisa muno?"
Akaita mtoto mchanga.
Kabukula sa khakhana khatiti mala kara akarikari wabwe.
Akamweka katikati yao.
Kara akarikari wabwe omwana.
Akasema, "Amini nawaambia,
Kalomaloma ali, ali subila, subila mbabolela, nemukhaokoke,
msipoongoka na kuwa kama vitoto,
mwabanga babana batiti,
hamutaingia kamwe katika ufalme.
Khucha likulu bawandayase lilume.
Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni.
Ajinyenyekeshaye, owibombianga omwana omukekhe, Papa sana. Omundu wibombianga omwana omukekhe, niye oli omukhongo bwangu mwikulu. Bandu bakali, ese sekhupakho pimbi tawe. Bandu bakali, ata banya bebasi, no papa karurewo, aba nanu mukhongo. Okhabala kimiaka nikio okhole huduma tawe. Ese nabona nelwachile kimiaka 23. Ita, okundi ali 30. Omwami sali khumiaka ta, alenyanga akhalola bukholi bwe bufwana buriena. Omwami afume lukali. Lekha bukhongo bube, lekha Omwami alomalome. Madaraka niko Wele akhuwelesia, kame khuwele. Kakhaba kumulango kuno, bindu bindi khukhakhole. Lakini niyo kumulango niko mwayikalangwakho.
Solima khulaini upe kura ta. Owe omundu chisendi oli akhuchakuwe tawe. This is a special ordination from God. Catholic Church bandu bachichanga mu seminary basoma, bala banyola ordination khunyolekhana nga busomi. Lakini ordination yama mwikulu mubwene. Omwami kabola, "Behold, I have chosen you to be a leader of my people." Omwami walomaloma. Se baba bandi chepkanga balomaloma tawe. Nono okhaba nende confused mind, mala wibasi oli kumulango ne kutamba obapanga chikura. Kumulango se kwawele tawe. Anano oli omwami mwene. Bukula likhuwa liene elio lingire mwoyo mwo. Omanye oli kumulango kuno omwami niye walomaloma. Mala omwami mwene kho khumutaya alomaloma niye. Yesu afume lukali. Yabele saloma nawe ta, ata alome nase, ata alomalome nende okundi. Yesu afume lukali. Haleluya. Ata kho bolera omwami oli omwami, nga niwakhola nende papa omwami, khola nase. Yesu afume lukali. Fanya na mimi kama ulivyofanya na mtumishi wa. Sikila wale bene wala khukhola nase tawe. Omwami wala khukhola nase ta, abeka sese bao. Yesu afume lukali. Nono kenyekhana kamani ka papa mchungaji kakobolesa mwifwefwe.